Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri yanayoonyesha kwamba sasa vijiji vya Ibungila na Lubiga vitapata maji kupitia mradi huu, upo mradi wa Masoko Group ambao umesuasua kwa muda mrefu. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri atuambie ni lini mradi huu utakamilika ili wananchi wa vijiji vya kata ya Masoko waweze kupata maji. Swali la pili, uchakavu wa miundombinu katika kata mbalimbali za Mbeya Jiji, hususan kata ya Ilomba, mtaa wa Hayanga, Ituha, Tonya na Ihanda, kata ya Iganzo, mtaa wa Igodima na Mwambenja, kata ya Iyunga, mtaa wa Sistila, kata ya Ghana, mtaa wa Magharibi na Mashariki, Iganjo, mtaa wa Iganga na Igawilo, mtaa wa Sokoni na Chemi. Ni lini kata hizi zitapelekewa miradi ili ziweze kupata maji? Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia kwa kazi nzuri sana anayoifanya na katika kuhakikisha anawatetea wananchi waweze kupata maji. Lakini kubwa sana ni kuhusu swala zima la kusuasua kwa mradi wa maji wa Masoko Group. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikubaliane na Mheshimiwa mbunge. Nilifanya ziara katika eneo lile la Masoko Group na tukaona usuasuaji wa mradi ule, tukaagiza timu ya wizara ili iweze kufika na kuweza kuongeza nguvu katika kuhakikisha mradi ule unakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, naibu katibu mkuu Injinia Karebelo alifika na timu ya wizara pale na wakazungumza na mkandarasi na wakampa mikakati. Mpaka sasa asilimia 60 ya mradi umekwisha kamilika, lakini wananchi wa Mpelangwasi na Nsanga sasa hivi wanapata maji safi salama na kutosheleza. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji tutahakikisha tunausimamia mradi ule kwa dhati kabisa ili uweze kukamilika na vijiji takribani 15 vilivyopangwa kunufaika ili viweze kunufaika na mradi wa maji. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa mbunge hii katika wiki ya pili ananiulizia swali la maji kuhusu swala zima katika jiji la Mbeya. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hii katika wiki ya kwanza tuna maswali mawili katika jiji la Mbeya. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, nipo tayari sasa tukutane na wataalamu wetu wa Mbeya jiji, kwa maana ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya, ili tujipange ni namna gani tunaweza tukapeleka maji kwa haraka katika maeneo ambayo aliyosema Ilomba, Iganzo, Iyumba, Gana na Iganjo.
Asante, ameshakuelewa.